Tena nakumbuka jinsi ulivyokuja, sitaki nikuone tena hapa, mshenzi kabisa wewe. Tena naomba usikilize wewe mwanamke. Nilikuoa sio kwa sababu ya nyashi yako, nilikuoa sio kwa sababu ya rangi yako, nilikuoa sio kwa sababu ya tabia zako, bali nilikuoa ili tupate mtoto. Ni mwaka wa pili sasa, sioni dalili yoyote ya ujauzito. Sasa nasema hivi, naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hata nje ya nyumba yangu. Naomba utoke kuanzia saizi. Mwanamke mwenyewe isitoshe, kwenu maskini, eh? Mwanamke ulikuja hapa na kisarufeti nikakuvumilia, nikakuchukulia, lakini bado hata mtoto hutaki kunipa. Sasa nasema hivi, ni sawa.
Kaka, hiki ndio mlichoniitia kweli? Nije nishauri.
Naona sema nini wewe? Mpumbavu nini, utatoka na wewe hapa. Shenzi kabisa. Yameukutia wapi? Toka tena, utoke sasa hivi nakuambia.
Basi naomba hata nguo zangu, naomba hata nguo zangu.
Nguo? Wewe ulikuja na kisarufeti wewe hapa. Ulikuja na kisarufeti kina nguo 10 hapa. Mpumbavu nini wewe?
Hivi
Shenzi kabisa. Mimi naomba niulize. Kwani mmewahi kujaribu kupima na blow mkajua tatizo ni nani? Au tatizo
Shemeji, naomba nikwambie ukweli wangu shemeji, mimi sina tatizo kabisa la kuzaa. Tatizo ni la kakako, kwa sababu mimi nimeshawahi kutoa mimba hizo nne. Na uhakika kwamba mimi mimba nashika.
Umetoa mimba.